Hii ni ziara ya kikazi ya Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Atupele Mwakibete katika uwanja wa ndege wa Songwe uliopo jijini Mbeya kukagua maendeleo ya uwanja huo. Baada ya ukaguzi kwenye mradi wa taa za kuongezea ndege na eneo la kurukia ndege, amebaini changamoto za uzio kujengwa chini ya kiwango na changamoto ya vijiji jirani kukosa barabara ya kuvuka upande wa pili.
Kwa hiyo na sisi upande wa wizara tutaenda kuona nini tunafanya kuhusiana na swala la Songwe Airport ili tulichukulie very seriously. Ndani ya wiki ijayo mtapokea ama mtapata majibu yake, nini kitaendelea kufanyika hapa, kwa sababu hatuwezi kuendelea kwa staili hii. Na fence zile ambazo bado zinaning'inia, wewe ulisema zimekwenda mita 1 chini, sijui milimita, sijui kiasi gani, sijui sentimita, lakini uhalisia nafikiri baadhi yenu mmeona nanili hapa ziko juu tu zinaelea hivi. Maanake TANROADS hamjawajibika kusimamia vizuri huyo mkandarasi. Kama tu mtu ambaye hana utaalamu wa elimu ya mita 1 kwenda chini, lakini anaona zinaning'inia tu namna hii. Tafsiri yake nini? Je, tukizunguka fence nzima manake hamja play your role.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege TAA hapa anaeleza umuhimu wa viwanja hivyo.
Yatoa, tutaandaa zile taratibu na tayari tuna mpango wa kumuengage consultants ili aweze kufanya study ni kwa sababu gani wafanyabiashara wa ndani hawatumii viwanja vya ndani kusafirishia mazao nje ya nchi, na zile taarifa tutakazozipata tunakuhakikishia ushauri utakaotolewa tutaishirikisha wizara kwa ajili ya kufanya maamuzi.
Dastan Komba ambaye ni meneja kiwanja cha ndege Songwe hapa alikuwa na haya ya kuzungumza.
197 kwa upana wa mita 87. Tabaka la ujenzi ni zege. Ubora wa zege hiyo ni kiwango cha juu. Vifaa vya kuongozea ndege na miundombinu ya usalama. Kiwanja kina vifaa vya usalama na kuongozea ndege vikiwa.
Mpakise. Hebu fungua namba 6.